Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Habari.
Sorry for the loss.
Sio poa, mimi sio poa kabisa.
It's not good.
At all.
Did Simba play well today?
I think they did. Because dakika, kila dakika, they were playing, playing, playing. They were trying to score, but we could not.
What were so mistake? Where they are doing mistake till they didn't score a goal today?
I think we need to like not to be afraid, even though another team quite strong, we should have beat them till the end. And of course, when another team scores in the very beginning of the game, it makes match difficult. I remember when another team, they scored in the very beginning, everyone couldn't even speak because everyone was afraid.
Do you see Simba to the semi-final? Or it is over?
Inshallah, inshallah, I will be praying.
Spirit na ile tunasema ni internal motivation wao ilikuwa ni juu mara tatu yetu sisi. Walijua wanakuja kucheza Benjamin Mkapa, ardhi isiyokuwa ya kwao, kila kitu kitoa favor Simba Sports Club, atmosphere ya mashabiki. Wakaja kimkakati na wao wamefanikiwa, tuwapongeze. Ni timu bora, imepata matokeo dhidi yetu sisi. Wao tactically ukiangalia walivyokuwa na game approach yao, walikuwa wako more defensive kwenye mfumo wa 4-4-2, baadaye wakaja kwenye 4-5-1, viungo watano katikati kutengeneza solidness kwenye eneo la complex block, unanielewa? Then wakawa tisa wakiwa hawana mpira, wanakuwa tisa nyuma mpira, maana wote wanarudi nyuma, anabaki central striker moja kwenye eneo la cycle arc ya juu, maana yake huwezi kupita mpira design hiyo, huwezi kuifungua hiyo defense, huwezi kuunlock. Kwa hiyo ilikuwa ni gumu sana kwa viungo wetu sisi, ambaye most ni Saido Tiba Zokinza ambaye alikuwa ni force number 9 leo pamoja na Clatous Chota Chama, huku Sadio Kanouté akicheza kama namba 10 juu playmaker. Unaona ilikuwa ni shida sana. Kwanza Saido hatulii kwenye eneo la juu ambao ni eneo la central striker ambalo akitulia maybe labda ingeweza kuwasaidia kuisumbua defense yao. Kwa hiyo defense yao ilikuwa inacheza kwa kurelax sana, kwa sababu hakuna kashikashi yote ambayo wanaipata, kwa sababu hakuna striker namba 9 ambaye yupo kwenye eneo lao ambao atawapa kashikashi. Kwa hiyo most of them ile back four ikawa iko engaged kwenye eneo la build up phase, kwenye transition to attacking, wanapanda wote, wanarudi wote, wanashambulia, wanarudi wote, ikawa rahisi, kazi nyepesi kwa sababu ya mfumo huo. Mimi nilitamani mwalimu Benchika asingeanza na viungo wote wa juu, maybe angeanza na Pa Omar Jobe namba 9 central striker ambaye mara nyingi akikaa kwenye eneo la juu anawasumbua defense ili kuipa pressure back four au center backs wawili wa National Ahly, ili at least mpira inayokwenda mbele ipate kutulia. Sasa mpira iko kwenda mbele haitulii kwa sababu hakuna mtu ambaye amestick kwenye natural position ya ushambuliaji ambaye yupo pale kwa ajili ya kureceive ile mipira. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza more deep line, tuko deep, tunarudi chini sana, hatuifikie eneo lao. Tumekanyaga 14 zone mara 17, tumepata chance 11, Saido chance 3, Pa Omar Jobe 2, Clatous Kreta chance 3, unaelewa vizuri, Kibu Denis 2 za wazi tumekosa. Maana yake ule ugonjwa ambao umetung'ang'ania unaenda kuwa kilema sasa. Eneo la mbele kutumia nafasi kwenye eneo la ushambuliaji limekuwa ni shida sana. Unaona namna wenyewe wamekuja kimkakati. Counter attack moja kwenye press ya kushoto ya kulia, mpira umeingia ndani wa cross kwenye box area, center back yote wawili wakachanganyana, Henock Inonga akatoa assist, jamaa akascore goli. Kwa hiyo binafsi pia leo hapakuwa na maelewano mazuri kati ya Henock Inonga Vane Baka na Che Malone Fondoh. Walikuwa wanazalisha makosa mengi sana, na kimsingi kama wale central wale attackers wao washambuliaji wao wangekuwa leo na umakini wa hali ya juu, na maana tungeweza kupiga goli 3 mpaka goli 4 leo. Isipokuwa ni Mungu tu amesaidia tumefunga goli moja, kwa sababu tumezalisha makosa mengi sana kwenye eneo letu la mwisho la ulinzi ambao kimsingi ilikuwa tunafungwa hadharani. Kwa hiyo niseme tu tumezidiwa kimbinu. Game approach ya mwalimu wao ilikuwa more powerful, ilikuwa nzuri kutupress na kutufanya tusicheze mpira ule ambao tumeuzoea.
Umezungumza kuhusiana na kuanza kwa Pa Omar Jobe na kocha ndiye anakaa na wachezaji. Kutokuanza kwa Pa Omar Jobe hii leo ni kuonyesha kwamba Pa Omar Jobe Pamoja na Fred ambao ni wanaonekana ni washambuliaji wa Simba hawamridhishi kocha. Ndio maana kocha akaamua kuanza na wachezaji ambao sio mastreka. Hii inakupa alert gani kwenye eneo la ushambuliaji kama shabiki wa Simba?
Bado tuna shida sana kwenye eneo la ushambuliaji, na mimi nitoe rai kwa viongozi wangu wa klabu ya Simba, Trageni, Mohamed Dewji pamoja na CEO wa Simba. Ni wakati sasa wa kusajili mchezaji bora ambaye anaweza kutusaidia kwenye eneo la kiungo cha eneo la ushambuliaji. Ukiangalia namna ambavyo tumecheza, tumetengeneza nafasi nyingi, nafasi 11, ila tumeshindwa kuweka mpira nyavuni. Maana yake tuna eneo butu kwenye eneo la ushambuliaji. Hiyo ndio shida tu ambayo tulikuwa nayo. Ukiangalia kwenye eneo la kiungo, namna ambavyo alikuwa anacheza Baba Karisari, mimi nilikuwa nasema atoke mwanzoni mapema aingie Mzamiru Yassin, kwa sababu ile compactness kwenye eneo la katikati alikuwa haifanyi hivyo. Mashimo mengi alikuwa anayatengeneza ambayo wao walikuwa wanatumia uzoefu huo kupitisha mpira kwenye eneo la katikati, long through balls. Alafu ukiangalia pia Shomari Kapombe leo hakuwa bora, overlap alikuwa hafanyi leo, akipanda kwa overlap anachelewa kurudi kwenye ukaba kwenye eneo lake. Kwa hiyo mimi niseme leo tumezidiwa kimbinu, lakini pia quality imeamua dhidi ya timu bora.
Unaiona Simba kwenye nusu fainali au ni umekata tamaa?
Mimi sijakata tamaa, mimi bado niko vitani, chochote kinawezekana. Kama tukienda tukapata goli moja kama tulivyopata hapa, maana yake tutakwenda kwenye mikojo ya penati, na kwenye penati hakuna mjuzi, lolote inawezekana. Na inawezekana pia makosa ambayo tumeyaonesha, wachezaji wakaamua kubadilika sasa, wakaja mpango mkakati wa nyumbani wa kucheza away, na tukapata matokeo away namba 2-0, 2-1, tumeondoka, tumepita.
Kesho mtani pia anakuwa hapa hapa. Unaiona nafasi yake ya ushindi?
Sioni nafasi hiyo. Sioni. Mwalimu Lula Mokwena alikuwa pale juu, nimepiga naye picha. Alikuwa juu pale anaangalia mchezo. Ni timu bora sana Mamelodi ambao wanao sasa hivi. Current wako vizuri sana. Na hizi hatua anakuwa kama chui, na huu mchezo pia anautaka. Sioni nafasi bora sana. Sioni nafasi bora sana kwenye, sioni nafasi hiyo ambayo wanazo Mamelodi. Unanielewa? Kwa mimi niseme good approach, good selection, umeelewa? Good selection ya kikosi, yani kuchagua kikosi, machaguzi, unaelewa? Kiungo nitamani aanze Fabrice Luamba Ngoma akipia na baba na Mzamiru Yassin kwenye eneo la chini. Eneo la juu wa tisa angecheza Saido Kanouté, alafu kushoto Chama, kulia akaanza Kibu Denis. Alafu katikati akasimama hapa Omar Jobe. At least tungeweza kuwasumbua defense yao. Mwalimu hakuanza hivyo. Ameweka viungo wote kwenye eneo la juu. Force number 9 kwenye eneo la ushambuliaji. Saido namba 9. Huwezi kupata matokeo kwa Saido sababu Saido anacheza deep always, hachezi juu. Na wale jamaa wanajitawala always. Kwa leo tumefungwa kimfumo, lakini quality imeamua.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.